Sisi kama taasisi kilele ambayo inajihusisha na usambazaji na uendezaji wa kilimo cha horticulture hapa nchini, tunachukua jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba wakulima kupitia maonyesho haya ya Nane Nane wameweza kujifunza mbinu mbalimbali za kilimo cha kisasa na teknolojia mbalimbali ambazo tumeweza kuzionyesha katika viwanja vyetu hivi hapa vya Nane Nane Arusha, lakini pia katika maeneo mbalimbali ambapo TAHA tunafanya maonyesho katika mikoa mingine mitano. Kama TAHA tumepata fursa ya kuonyesha wakulima teknolojia mbalimbali zikiwepo za kunyeshea, za umwagiliaji na namna ya kutumia mbolea sahihi na teknolojia zingine zote ambazo zinafanikisha mkulima kuweza kupata mavuno yenye tija na mavuno ambayo ataweza kupata faida na kumuinua na kubadilisha maisha yake katika shughuli zake za kilimo za kila siku. Lakini tunakwenda mbali zaidi ya hapo, tunahakikisha wakulima wetu pia tumewatafutia masoko. Hivyo tumepata muda wa kuwashauri na kuwaelekeza namna bora yao kuweza kuwa wanachama wetu na kupata kunufaika na fursa hii za masoko ambazo TAHA tunazitoa, na tunahakikisha kwamba mkulima anapokuwa ameuza, amezalisha mazao yake, basi pia anaweza akapata masoko ya uhakika ya ndani na ya nje. Kupitia kituo hichi cha mafunzo ambacho uzuri wa TAHA ni kwamba kituo hichi sio kwamba kinaendeshwa kipindi cha Nane Nane peke yake, lakini kituo hichi kinakuwepo mwaka mzima. Mkulima hapa anaweza kuja kujifunza teknolojia mbalimbali za umwagiliaji kama umwagiliaji wa matone, namna ya kuweka matuta, namna ya kuandaa udongo kwa ajili ya kusia mbegu, lakini pia teknolojia kama ya kutumia greenhouse kwa mazao mbalimbali. Lakini hata iliyoko nyuma yangu hapa ni teknolojia ya ambayo ni kilimo ambacho kisichotumia udongo. Hivyo zote hizi tumewapa fursa wakulima, wameweza kujionea hapa kilimo cha kabichi, kilimo cha vitunguu, nyanya, lakini pamoja na hizi lettuce. TAHA tunaamini katika kilimo chenye tija ambacho ni kilimo cha kutumia teknolojia. Tunaamini kwa kutumia mbegu za kisasa ambazo wanaziita mbegu chotara, ambazo ni mbegu zenye ubora na zenye mazao ya kutosha. Lakini tunaamini pia kilimo cha kutumia teknolojia kama za umwagiliaji zinasaidia mkulima kutokupata hasara pale endapo hali ya hewa zitakuwa zimebadilika. Yeye atakuwa na uhakika kwanza wa kulima mwaka mzima, lakini pia atakuwa na uhakika wa masoko na kupata mazao ambayo yana ubora wa kiwango cha ndani na nje ya nchi pia. Tanzania tuna maeneo mengi sana, tuna eneo kubwa sana la kilimo, lakini wakulima wetu wengi wanajikuta wakifanya kilimo katika maeneo madogo na kwa shida, kwa tabu zaidi. Hivyo sisi tunawajengea uwezo kwa kuwafundisha teknolojia hizi wakulima ili waweze kutumia eneo dogo kupata mazao mengi na mazao yenye ubora zaidi ambayo yanafaa katika soko la ndani, masoko ya kikanda, lakini pia masoko ya kimataifa.
Wazo la kutengeneza kibanda hiki lilikuja baada ya kuona wafanyabiashara wengi wa mboga mboga na matunda wanafanya biashara zao kwenye mazingira hatarishi. Wengine wanafanya biashara kwenye mazingira ambayo si salama, kuna uchafu, lakini pia wanaandaa matunda sehemu ambazo kuna jua. Na sisi kama wataalamu wa lishe, kuandaa matunda au kuweka vitu vya kula kwenye jua vinafanya viondoe vile virutubishi muhimu ambavyo vinapatikana kwenye vyakula. Kwa hivyo baada ya kuona wafanyabiashara wengi wanajihusisha na biashara hii ya matunda kwa hali ambayo ni hatarishi, ndivyo tulivyokuja na idea au wazo la kutengeneza kibanda hiki ambacho sasa kitaweza kumsaidia yule mfanyabiashara kuweza kuandaa matunda na mboga zake katika hali ya usalama. Ushauri wangu kwa wafanyabiashara, kama mnavyokiona kibanda hiki ni kibanda ambacho hata wewe unaweza kujitengenezea ili kuweza kuandaa au kufanya biashara yako katika hali ya usafi. Kwa hivyo wewe kama mfanyabiashara, ili uweze kupata wateja lakini ujali afya za wateja wako, ni vyema ukaja na ubunifu kama huu au ukatufuata sisi TAHA tukaweza kukusaidia kuweza kupata kibanda kama hiki ili uweze kuandaa matunda na kuuza vitu vyako katika hali ya usafi, kwa sababu tumekuwa tukipata kesi nyingi sana za watu kupata maradhi yanayotokana na uchafu kama vile kipindupindu, wengine kuhara. Lakini ukipata kibanda kama hiki utaweza kuandaa vitu vyako katika hali ya usafi na hivyo kujali afya za wateja wako.
Ambao nimevutiwa na jinsi ambavyo matunda yanahifadhiwa kwa usalama wa afya za wateja. Naona pia kwamba Mazingira kama haya navutia mpaka wateja waone yalivyokaa vizuri, wanavuta kununua, na vile vile kuna usalama kwa afya za watumiaji.